Karibu Tuzo Online.
Vipi?
Poa ndugu yangu, inakuwaje?
Uko burudani kabisa. Jasho mpaka linakutoka ndugu yangu.
Ah, fresh. Jasho jingi, jasho jingi. Si unajua game ilikuwa ngumu. Game ilikuwa ngumu, nguvu kubwa imetumika sana kwa sababu ili uwe bingwa lazima ushinde game kama hizi. Kwa hiyo sisi tumeshinda hii game kwa sababu tunataka ubingwa. Na ndio maana Yanga leo tulikuwa serious. Azamu wakavaa jezi nyeusi, wakategemea kama watatufunga kwa sababu EF walivaa jezi nyeusi. Lakini kinachocheza ndugu zangu sio jezi. Sisi tukivaa jezi nyeusi tunakuwa hatari sana, lakini sio kama tukivaa jezi zingine hatuwezi kushinda. Tunaweza kushinda hata tusipovaa jezi nyeusi. Ila tungevaa nyeusi leo alikuwa anakufa hata tano, lakini fresh kwa sababu tumevaa jezi ya amani ile, tumempiga kwa sababu ya kuchonga sana, tumemfunga goli tatu.
Kabisa.
Sisi tunashukuru pointi tatu muhimu, tunaendelea kwenda mbele zaidi. Wenyewe wanazidi kubaki, sisi tunazidi kwenda mbele na tunahitaji ubingwa kwa udi na uvumba. Yaani kila mwananchi sasa hivi ukimgusa roho yake inataka ubingwa. Na tukishaona timu hizi ambazo zinashindana na sisi tunakuwa tunapata hasira sana. Leo kala tatu Azam, lakini kuna timu nakwambieni, huu mwezi wa pili sijui utakuwa wa pili, kuna timu itapotea hapa kwa Mkapa. Nakwambieni ukweli, kwa sababu watakula zaidi ya tatu.
Watakula zaidi ya hizo tatu. Sema leo na dakika 90 goli gani ambalo limekufanya upate vibe sana?
Yani magoli yote matatu, kwa sababu yote matamu, kwa sababu wananchi tulijua tunashinda tatu, lakini hatukujua anafunga nani.
Matamu yote. Ya viwango.
Umeweza kuona Aziz Ki amefunga goli zuri sana, Mayele, Faridi Musa, yote magoli mazuri kiukweli. Mimi kwangu nasema magoli yote yamenivutia na nilikuwa na vibe, nilikuwa na mzuka sana. Sasa ni dhahiri shahiri tumewasha taa ya ubingwa kwa sababu bado mpinzani mmoja, huyu mpinzani wetu tumemfunga. Sasa tunamtaka mtani.
Amtani.
Kabaki mtani, mtani hasumbui.
Anajipanga sana, anasajili MAKAME lakini.
Anasajili si yeye anasajili wachezaji mpaka wazoeane.
Anasajili kwa kasi.
Lakini sisi wachezaji tunao. Sasa unamsajili Saido Ntibanzokinza. Saido sisi tunamjua nje ndani. Atamsumbua nani Saido? Apite kwa Jobu, labda apite angani. Yes.
Umeona Inonga Baka ameongeza mkataba mzee wa tackling yule. Umeona kama shughuli bado itakuwa ni pevu mpaka 2025 hiyo atakuwepo Simba.
Hakika kweli tutatetema sana kwa sababu tutatetema sana hii miaka mpaka 2025 kwa sababu Mayele mkataba wake unaisha 2024. Kwa hiyo na Inonga hawezi kumkaba Mayele. Kwa hiyo kama Inonga hawezi kumkaba Mayele, ina maana tutakuwa tunatetema mpaka 2025. Inonga mchezaji wa kawaida. Sasa kama mchezaji wa kawaida wamemwongezea mkataba, ina maana wanatupa chansi zaidi ya kuendelea kuchukua ubingwa, kwa sababu beki kama ile tutawafunga kila mwaka, hawezi kuchomoa kwetu. Azamu, Simba, hawa wanaogombania nafasi ya pili, wote tutawafunga.
Kwa hiyo kusema nafasi ya kwanza imeshaisha au?
Nafasi ya kwanza biashara imeisha hiyo tokea muda.
Bado, lakini ni mechi bado.
Wewe ndio unajua leo hiyo biashara ishaisha, lakini sisi tunachoangalia sisi tunatetea ubingwa wetu.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya nini? Mnakamilisha ratiba au kusemaje? Ubingwa.
Ubingwa, ila wao wanagombania nafasi ya pili. Kwa mfano leo mwezi alisuluhu kule Kagera, yeye leo kapigwa, ina maana mwingine kesho anaweza akapigwa au akasuluhu, sijui, si hatufuatii matokeo ya kwao.
Yes. Mbona unazungumza kama Azam na Simba ni kama ni mapacha vile?
Mapacha pia ndio ni mapacha, wale ni mapacha wanagombania nafasi ya pili. Azamu ana shida ya nafasi ya pili, lakini Simba naye ana shida kubwa sana ya nafasi ya pili. Ukiangalia Simba ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Yanga. Ukimwangalia Azam ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Yanga. Hata kwa washambuliaji, yule Moses Phiri ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Fiston Mayele. Lakini pia ukimwangalia Mbombo, Suilunga na Dube, hawa wote wana vingi vya kujifunza sana kwa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu anafundisha, anatoa darasa namna ya kufunga hata kama mechi ngumu.
Anafundisha kwa wote.
Anafundisha kwa wote, sio mchoyo Mayele.
Tukiachana na ushabiki, tuzungumze football. Unaonaje pengo la Faisal leo?
Hapana, hiyo issue ya Fei siwezi kuizungumzia kwa sababu ipo bado kwenye mikakati, kwenye mikono ya viongozi, wapo kisheria, kwa hiyo siwezi kuzungumzia hiyo issue.
Endapo ikitokea sasa.
Hapana, siwezi kuzungumzia mpaka itakapotokea, lakini kwa sasa hivi tunaheshimu uongozi. Acha ndio.
Tafsiri ya goli la Stephane Aziz Ki baada ya kushinda anaonyesha mkono juu kule. Hii tafsiri alikuwa anamaanisha nini labda?
Anashangilia, anashangilia, hata Simba ona tulinyoosha mikono.
Alikuwa anamuonesha nani engineer?
Ni staili yake ya kushangilia. Mara nyingi Aziz Ki akifunga goli tokea yupo Asec Mimosas alikuwa ananyoosha mkono vile. Hata leo amefunga ameshangilia vile vile. Kwa hiyo tushamzoea katika staili kama ile pale ya ushangiliaji. Kwa hiyo ule ni utaratibu wake na ndio anavyoshangilia na sisi ndio tunavyomjua. Na yule kawafunga wengi. Unajua kuna watu walimlaumu sana golikipa wa Namungo kwamba aliachia goli, sijui alipiga faulo akatema akaachia, na kipa wa Coast sijui hapo wa Coast. Lakini leo pia Kocha huyu kipa wa Azam pia akapigiwa faulo na Aziz Ki, katema, zinakuwa za moto sana, hata Manula anazijua. Kwa hiyo mimi naambia hakuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kiungo namba 10.
Sawa. MAKAME, hivi simu ile ya Mayele ilipokelewa kweli? Kuna kipindi alishaye kupiga ile goli la ngapi?
Hajapokea la 11, hajapokelewa.
Ilikuwa la 11. 11. Alikuwa anampiga nani ile? Pili.
Fili ya kupokea simu.
Walikuwa 10 10.
Walikuwa 10-10, akafunga 11, akamwambia oya, nimeshafunga.
Labda atawasha ama uchokeshe.
Phiri hajapokea, anasingizia anaumwa sasa hivi yuko kitandani. Hajachezewa. Alafu mimi sijawahi kuona jenerali mzembe kama Moses Phiri. Anajiita jenerali, katestio na MAKAME. Katestio na yule nani Abdulaziz MAKAME ule mwanangu. Kamtesti kidogo tu, mwanajeshi gani mdebwedo ule pale. Anajiita jenerali, anapiga saluti wakati hana kitu chochote.
Mayele kafanya maajabu.
Kaguswa kidogo tu, sasa hivi yuko kitandani. Jenerali gani?
Nani wa kumshinda Mayele sasa?
Achana naye jenerali.
Nani wa kumshinda Mayele?
Hakuna, hakuna. Tanzania hakuna steka kama Mayele. Mimi nakwambieni atamaliza na goli 23.
23.
23. Acha
Tafsiri ya goli la Stephane Aziz Ki baada ya kushinda anaonyesha mkono juu kule. Hii tafsiri alikuwa anamaanisha nini labda?
Anashangilia, anashangilia hata Simba ona tulinyoosha mikono.
Alikuwa anamuonesha nani engineer?
Ni staili yake ya kushangilia. Mara nyingi Aziz Ki akifunga goli tokea yupo ASEC Mimosas alikuwa ananyoosha mkono vile. Hata leo amefunga ameshangilia vile vile. Kwa hiyo tushamzoea katika staili kama ile pale ya ushangiliaji. Kwa hiyo ule ni utaratibu wake na ndio anavyoshangilia na sisi ndio tunavyomjua. Na yule kawafunga wengi. Unajua kuna watu walimlaumu sana golikipa wa Namungo kwamba aliachia goli, sijui alipiga faulo akatema akaachia na kipa wa Coast sijui hapo wa Coast. Lakini leo pia kocha huyu kipa wa Azam pia akapigiwa faulo na Aziz Ki, katema, zinakuwa za moto sana, hata Manula anazijua. Kwa hiyo mimi naambia hakuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kiungo namba 10.
Sawa. MAKAME, hivi simu ile ya Mayele ilipokelewa kweli? Kuna kipindi alishaye kupiga ile goli la ngapi?
Hajapokea la 11, hajapokelewa.
Ilikuwa la 11. 11. Alikuwa anampiga nani ile?
Fili ya kupokea simu.
Pili. Walikuwa 10 10.
Walikuwa 10-10, akafunga 11, akamwambia oya, nimeshafunga.
Labda atawasha ama uchokeshe.
Phiri hajapokea, anasingizia anaumwa sasa hivi yuko kitandani. Hajachezewa. Alafu mimi sijawahi kuona jenerali mzembe kama Moses Phiri. Anajiita jenerali, katestio na MAKAME. Katestio na yule nani Abdulaziz MAKAME ule mwanangu. Kamtesti kidogo tu, mwanajeshi gani mdebwedo ule pale. Anajiita jenerali, anapiga saluti wakati hana kitu chochote.
Mayele kafanya maajabu.
Kaguswa kidogo tu, sasa hivi yuko kitandani. Jenerali gani?
Jenerali Fara achana naye jenerali.
Nani wa kumshinda Mayele sasa? Nani wa kumshinda Mayele?
Hakuna, hakuna. Tanzania hakuna steka kama Mayele. Mimi nakwambieni atamaliza na goli 23.
23.
23.
Bwana, shukrani sana.
Hapo hapo.